Ni Front Page Recap Uzalendo Kwanza. Gazeti Taifa Tanzania limeandika JNHPP inazalisha nusu ya umeme unaotumika nchini. Habari ukurasa wa pili. Bilioni 34 zatumika kukarabati MV Liemba. Gati jipya la abiria bandari ya Kigoma laleta mabadiliko. Wananchi Msanga Mkuu wasogezewa huduma za afya. Utafiti mifugo, kilimo na uhifadhi misitu ya jamii vinaweza kufanyika pamoja. Na Kikwete awataka walimu kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika jinamizi la upigaji biashara ya simu, habari ipo ukurasa wa 4. Machungu kusubiri huduma ya afya kwa miaka 10 ni ripoti maalum katika ukurasa wa 3. Kilimo kinavyoweza kupunguza umaskini nchini. Usimamizi wa vibali vya ujenzi bado pasua kichwa, ukurasa wa 18. Na mji mdogo wa Katoro unavyochanua kwa dhahabu biashara. Halotel Tanzania wamekuja na mpango mzima ambao unakuwezesha kupata nafasi ya ushindi endapo utashiriki kwa kutuma neno pata kwenda 15576. Kuna mshindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia Mpango Pesa. Lakini pia ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli, basi utapata GB moja ambayo unaweza kuitumia ndani ya siku 10, ila ikitokea bando limekata kabla ya hizo siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo limeandika Soraga asema tumeisuka upya Beitul Ajib kuzinduliwa mwakani, habari ukurasa wa pili. SMZ kujenga uwanja wa ndege mkoa wa Kusini. Wanaovamia hifadhi za barabara waonywa. Shirika la bandari, mamlaka usafiri baharini zatakiwa kushirikiana. Waziri mkuu wa zamani Poland afukuzwa chamani, ukurasa wa 9. Na kuna habari picha ikimwonyesha katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Asha Rose Migiro akisalimiana na katibu mkuu wa chama cha SWAPO kutoka Namibia aliyefika afisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar kwa ziara maalum yenye lengo la kuimarisha uhusiano wa kisiasa baina ya vyama hivyo. Wanafunzi wote wilaya Kusini waingia skuli mkondo mmoja, ukurasa wa 15. Na serikali kuwaunga mkono wavuvi na wakulima wa mwani. Gazeti bora Mwanahabari limeandika TIB yaunga mkono ajenda ya nishati safi kuelekea dira 2050, soma ukurasa wa 3. Shule nchini zatakiwa kuanzisha karakana. Mwanri ataka mikutano ya viongozi CCM na wananchi kuwapa mrejesho utekelezaji ilani. Gati jipya la abiria bandari ya Kigoma chachu ya kukuza uchumi, na ujenzi wa barabara Kibaoni Sitalike muhimu kuchochea shughuli za uchumi. Habari hii inasindikizwa na picha ya waziri wa ujenzi ambaye pia ni mbunge wa Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato, lakini pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika mashirika yashauriwa kuwekeza hati fungani, habari ukurasa wa pili. Wanandoa wahadharishwa madhara kuficha mali, ukurasa wa 3. Bilioni 265 kutumika mradi madini ya Kinywe. Tanzania yakanusha tuhuma kuingilia uchaguzi Zambia, ukurasa wa 7. Nabii Tito mbaroni tuhuma matusi uchochezi.
Alasusa asema unyenyekevu si uzembe, ipo ukurasa wa 3, na mtafiti ashauri tathmini mfumo kupata wahadhiri. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, ukihitaji gumboot, mokasin, kubazi, sendro za aina tofauti, skuna, chachacha, njumu pamoja na yeboyebo, zote zinapatikana. Wanauza viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, na wanauza kwa jumla na rejareja. Bei zao ni rahisi sana. Namba zao ni 0685 18 83 86. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika kambi ya upandikizaji figo yaanza Mloganzila da. Zaidi ukurasa wa 4 kuna habari picha ikimwonyesha makamu wa kwanza mstaafu wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo Alhaj Othman Masoud akizungumza jana wakati wa dua maalum ya kumwombea almarhum Sheikh Said Othman bin Said Abdul Qadir katika msikiti Ngamia Welezo. Kituo cha saratani Mbeya kutimiza azma ya serikali. TIB yaunga mkono nishati safi kuelekea dira 2050. Rais awekeza bilioni 3 kituo cha afya Rusumo. Ubunifu wachochea utekelezaji wa dira 2050, ukurasa wa pili. Huduma ya Starlink yazinduliwa DRC na Donald Trump asema Hormuz kuwa eneo la Marekani. Rising Star Daycare wanayo nafasi kubwa sana na bashasha nyingi kukujulisha mzazi pamoja na mlezi kuwa wamefungua chekechea ambayo inapokea wanafunzi kuanzia umri wa miaka 2.5 na kuendelea. Wapigie simu kupitia namba 0711 60 40 77. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Heche alivyogeuka shabaha ya CCM, habari ukurasa wa pili. Vyama vya siasa na TLS waja juu, wakili kukamatwa. Biashara Tanzania na India yakaribia dola bilioni 10, zaidi ukurasa wa 5. Vijana wanaosaka utajiri katika uhunzi watoka kimaisha, na Tanzania haijatuma watu kuingilia uchaguzi Zambia. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika rekodi ya miaka 5, Ture Mpanzu waanza na moto, habari ukurasa wa pili. Manqoba ashtua ataka 10 Yanga, Aziz Ki asisitiza ubingwa, zaidi ukurasa wa pili. Bilioni 5 za CRDB Marathon kutumika huku Arteta awatuliza mashabiki wa Arsenal, na TPL kesho Jumanne ni Fountain Gate dhidi ya Mashujaa. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.